Majina naitwa Happiness Ezon, kapteni wa Yanga Princess. Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kutoka na pointi 3 muhimu. Uongozi wangu nautumia kama ulivyosema kuhamasisha wenzangu, hasa ikiwa kama mchezo wa kesho muhimu, tupambane tuondoke na pointi 3.
Cha kwanza, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mimi binafsi nahisi mwalimu ameshatoka, amezungumza mengi. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kama wachezaji au kama mimi captain, tushamaliza ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu ameshamaliza, tumebaki sisi wachezaji kesho kwenda kutimiza kitu ambacho tulikuwa kimepangiwa. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, hususa watu wa Simba Sports Club waje kuiangalia timu yao. Naamini kesho mapema tu tunamaliza kazi. Ubora huwezi ukatufanya sisi kesho kushindwa kupata matokeo. Ubora utabaki ubora kwa wao, kwa timu nyingine, lakini kwa upande wetu sisi, kwa sababu tuna malengo mengi sana na kama Simba Queen au kama Simba Sports Club kuendeleza kutaka kuchukua tena ubingwa mara pili. Cha kwanza nashukuru Mungu pia kuwa kwenye sekta hii, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Nahamasisha wanawake wenzangu walio wengi walikuwa kwa majumbani wajitokeze, kwa sababu tunaenda kwenye siku ya mwanamke duniani. Tutapokuwa kesho, na hisi patapojawa na wanawake wengi, itakuwa tunawapa morali wale ambao watoto wanapochukia wanakuja kwenye sekta ya michezo. Kwa juzi mimi kuonekana pale, kwa sababu cha kwanza nilikwenda kutizama Mlandizi, cha pili nilikuwa nimeenda kujiandaa kwa sababu kwenda kutizama Simba Sports Club mida ya saa 1. Na ubora wao Yanga, narudia tena, ubora wao hauwezi kutufanya sisi tukashindwa kupata matokeo kesho. Narudia tena.